Zetu 52 ili ziende kwa wananchi ziko wapi? Na hawa wako wapi? Wako kituo gani cha polisi? Mahakamani wanaenda lini? Mbona sisi tukiiba hata kuku tu mnatupeleka huko, hata mzamana hamtupatii. Milioni 52, alafu taratibu ni ngumu za mwizi na ushahidi upo. Oh. Yaani unajua kuna wakati unatamani hivi pangekuwa panapinduka hivi, alafu unakutana nao hawawezi kwanza. Mkurugenzi wako wapi? Hapa kwenye safari yetu hapo.
Sina hakika kama wapo.
Hebu ita mmoja mmoja.
Kuna afisa mifugo wa Esilalei.
Afisa mifugo yuko wapi?
Wa Esilalei ambaye anakusanya kwenye mnada wa Losirwa.
Anayekusanya kwenye mnada.
Losirwa. Hajaja.
Ndio huyu?
Hapana, huyu ni IT.
Naam?
Huyu ni IT. Afisa mifugo. Sio huyu.
Jamani, mimi mtanisamehe tu. Sina huruma na wezi. Sina huruma na wavivu wala waongo. Na ndio maana nimewaambia watumishi, kila mtu aseme ukweli. Na ikifika mahala kama hivi, mkurugenzi wetu, usikubali kubeba uozo kwa kumfichia mtumishi. Kila mtu abebe msalaba.
Okay.
Majina umepata?
Haya hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nani?
Kuna Thomas Samuel wa Mswakini Juu anadaiwa 507,000, deni la mfumo wa zamani na 173,000.
Wewe taja majina ya wahusika wako wapi? Ndio naowataka.
Thomas Samuel wa Mswakini Juu. Hapa atakuwa hajafika.
Wa pili.
Mwingine ni Frenki Mungure wa Selela anadaiwa milioni 9. Huyu ni afisa mifugo anakusanya kwenye mnada wa Selela. Estomi anakusanya fedha za samaki kwa maana kule Oltukai. Silas ambaye yuko Nanja. Lakini pia kuna Ali Yusufu wa Meserani hapa hapa tulipo, pengine yupo around.
Wa hapa hapa?
Ndio. Ali Yunus. Ali Yunus. Mtendaji wa kata.
Mtendaji wa kata yuko wapi? Wewe ndio mtendaji wa kata? Unamfahamu huyo? Yuko wapi? Alikuwepo hapa? Alikuwepo? Jamani mnamfahamu, tumtafute hapo alipo. Umemwona mara?
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Ali Yunus.
Yuko sokoni? Anakusanya hela? Sasa tuelewane jambo moja. Mkuu wa wilaya, tumia vyombo vyako. Hawa watu leo walete milioni 52. Tunataka hela ya wananchi iwe kwenye mikono leo. La pili, hawa watu washitakiwe kwa kujipatia mali au kwa kuiba mali ya umma. Hawa ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Tunayo yale mapapa na watoto wao. Kwa hiyo hawa ni watoto wa yale makubwa makubwa. Jambo la tatu, Hakikisheni mfumo wa ukusanyaji wa mapato, watu wanaiogopa hiyo pesa kama ukoma. Lazima tuwe na watu waaminifu kwenye mapato ya umma. Sasa wewe unaaminika kwenda kwenye mnada, unaaminika kwenye soko, unapewa na posi mashine, alafu mpaka leo hii milioni 52 na hizo taratibu zenu hizo na kuwashtaki mna protocol, yani mwizi. Haya mkurugenzi ka hawa lazima moto wawakie tu. Yani hawa mimi sijali, lazima tuwapelekee moto kweli kweli. Sisi tunataabika huko kwenye, ukikosea tu kidogo wanaweza wakamwaga hata samaki zako, ukanyang'anywa mpaka ng'ombe hujalipa, afu na mtu kwa anachukua. Hayo haiwezekani. Jambo la tatu ni wakati wa kuwasikiliza wananchi. Maombi yangu kwenu, usiwe mwoga unapodai haki yako, lakini usiwe jasiri unaposingizia au kutaka kudhulumu haki ya mtu mwingine. Tukisimama hapo, hata Mungu wa mbinguni atafanya nini? Atatubariki. Kwa sema kwa ujasiri, kwa sababu ni haki yako. Lakini pale unapojua kweli hapa sio haki yangu, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, usimsingizie mtu wala usimuonee. Na mimi nimewaambia haki yako utapata hata kama uko peke yako, lakini isipokuwa haki yako hutaipata hata kama ukifanyaje, kama haki sio yako sio. Lakini la pili, yako mambo yashakwisha kuamuliwa, msiarudishe nyuma tena, kama vile maamuzi hajawahi kufanya nini kufanyika. Kwa hiyo na kusema hayo machache, naomba sasa tupate microphone tuingie kwenye kipindi cha kuwapa heshima yenu. Na nimemwambia leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wakienda kwenye ofisi za serikali wahudumiwe kwa heshima zote. Wahudumiwe kwa heshima. Mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa, faili limepotea, unatakiwa kufanya hivi, si nenda kalete. Nyinyi ndio mnaotulipa sisi mishahara, nyinyi ndio mabosi zetu. Lazima mtumishi wa serikali mpaka yule mlinzi wa getini kwenye ofisi za halmashauri amheshimu mwananchi. Na nyewe wananchi mkienda mahala msiogope, muwahoji. Na ikiwezekana akikwambia unajua njoo siku fulani, mwambie sikiliza, namba ya Makonda ninayo na mtaarifu. Alafu mimi nitakuwa naona mtendaji gani ambaye yeye hawahudumii wananchi. Wabunge wetu hawa na madiwani wanapata adha kwa sababu tu ya viburi na uzembe na rushwa za baadhi ya watendaji wa serikali. Mwisho wa siku chama kinaanza kuonekana hakifanyi kazi, kumbe wala aliyeko pale hata kadi hana. Kwa watumishi tuelewane, kazi mliopewa mnalipwa mshahara na hawa wananchi mwaheshimu. Na nimefurahi sana ndugu zangu wa Tanganyika Law Society wametusaidia, wamekuja hapa mapema na nyinyi wenyewe mwaona. Tayari hapa tunapoongea wameshasikiliza na kutatua kero 43.